Kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo, ninataka kuchukua wakati huu nikataka nikapate kuwasalimu nyote ambao mnanisikiza mahali popote ambapo mnanisikiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Overseer Elias Gitonga wa kanisa la Christian Foundation Fellowship CFF Wiyumiririe, na nimekukaribisha mara tena mahali hapa uje tusome pamoja na uje tubarikiwe pamoja kwenye hii nyumba ya Mungu. Nimekuwa nikikwambia ya kwamba ninafurahia sana kwa wale ambao huwa wananifuata, muna comment, muna like na wengine wenu mmesubscribe. God bless you so much kwa sababu ya kunitia nguvu kupitia hayo katika jina la Yesu. Siku ya leo, kichwa cha ujumbe wa siku ya leo ni kwamba ukitembea na mtu hauwezi epuka kufanana na yeye. Ukitembea tu na mtu hauwezi kuepuka kufanana na yeye. Ukitembea na mtu ambaye anaiba, utaiba. Ukitembea na mtu ambaye anakunywa, mimi nakwambia ya kwamba utakunywa soda siku tu ya kwanza na ya pili. Siku ya tatu utajikuta ya kwamba umeanza kukunywa, maana rafiki wako wa kiti ya mbele ni mtu ambaye anakunywa. Ukitembea na mtu ambaye anavuta bangi, lazima atakwambia umuhimu wa kuvuta hiyo kitu. Na mimi nataka nikwambie ya kwamba utajikuta umejaribu na utaingia kwenye hilo shimo pole pole. Kwa hivyo hauwezi epuka kufanana na yule mtu ambaye unasema ya kwamba huyu ndiye rafiki wangu wa kiti cha kwanza, ũyũ nĩwe mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere. No nginya wĩkore nĩ wahanana nake, no nginya wĩkore nĩ wathiĩ take, no nginya wĩkore ũraria take na ũreka maũndũ take. Biblia inasema in the book of Proverb, Proverb ni kitabu cha Mithali na rũthiomi rwa Gĩkũyũ nĩrĩo ibuku rĩrĩa rĩtagwo ibuku rĩa Thimo. Proverb chapter 13 and verses 20, Biblia inasema ya kwamba enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima. Dunia hii kuna watu ambao wanaitwa wenye hekima. Kuna watu wako na hekima sana, na hao watu ambao wanakuaga na hekima ni watu ambao ni watu wa maana sana, ni watu wa maana sana. Na Bible inasema ya kwamba tutembee na wenye hekima, mtu mwenye hekima. Kwa hivyo ukijua ya kwamba mtu ni mwenye hekima, Bible inasema ya kwamba utembee na yeye, ati na wewe utakuwa mwenye hekima ukitembea na mtu ambaye ako na hekima. Opposite ya mtu ambaye ako na hekima ni mtu ambaye hana hekima au mtu mjinga. Ni mjinga, hana hekima. Kuna mtu ambaye hana hekima ya kuongea na kuna watu wako na hekima sana ya kuongea. Kuna watu wako na hekima ya kufanya mambo. Kuna watu wako na hekima ya kuchukua mahatua. Sasa Bible inasema ya kwamba utembee na watu wenye hekima, ati na wewe utakuwa na hekima, utakuwa na hekima. Na Bible inaendelea kusema ya kwamba bali rafiki wa wapumbavu Ataumia. Rafiki wa wapumbavu ataumia. Mimi nilikuambia ya kwamba kupata rafiki ni kuchagua. Kuwa na rafiki ni kuchagua. Dunia hii iko na marafiki. Kuna watu ambao unaweza fanya marafiki wako na ni watu wazuri sana ambao wamejawa na hekima ya Mungu, na kuna watu wengine ambao unaweza fanya rafiki, lakini hao watu ni wapumbavu. Na Bible inasema ya kwamba rafiki wa wapumbavu, rafiki wa mpumbavu ataumia. Kwa hivyo mimi nataka nikwambie ya kwamba huyo rafiki wako ako na capability ya kukufanya uumie kwenye maisha yako yote. Yule mtu ambaye unatembea na yeye, yule mtu ambaye umefanya rafiki yako, anaweza akakufanya uumie kwenye maisha yako ya baadaye. Kwa hivyo unaweza tembea na mtu awe ni mtu tu wa kukuumiza. Atakufanya uumie. Atakufanya uregret. Atakufanya useme "I wish I knew." Ni wa kufanya uumie. Bible inasema ya kwamba rafiki wa wapumbavu ataumia. Rafiki wa wapumbavu ataumia. Mimi nataka nikwambie ya kwamba wewe unatembea na mtu ambaye hana hekima. Mimi nataka nikwambie ya kwamba wewe unatembea na mtu ambaye anakunywa bangi, ambaye ni drug dealer, ana deal na drug. Mimi nataka nikwambie ya kwamba finally utaumia. Na nimetumwa kwako siku ya leo, maana pengine Mungu anataka upige about turn kabla haujafika mahali pa kuumia. Kuna mtu kuna gazeti, kuna wakati tulikuwa tunasikia juu ya msichana mmoja ambaye sijui ni rafiki wake alimwekea drugs kwa bagi yake, na alikuwa auawe, sijui kama aliuawa, na hiyo kesi ilikuwa mbaya sana. Aliumia kwa nini? Aliumia kwa sababu ya mtu. Ni vizuri uangalie mapema, huyu mtu ambaye ninapelekana na yeye ni mtu ambaye anaweza akanifanya nione mazuri au ni mtu ambaye atanifanya niumie. Mwingine anapelekana na mtu akiendaenda anashikwa, unakuta ya kwamba amefungiwa jela kama miezi 6. Ameumia kwa nini? Ameumia kwa rafiki ambaye alimuinitiate kwenye njia mbaya, ndiye anafanya aumie. Wewe jiangalie tu vile unaumia, ukumbuke ni nani alikuingiza kwenye hizo tabia ambazo zinakuumiza. Unalala tu kwa mtaro. Kumbuka ni nani alikufundisha, alikuingiza kwenye hiyo njia ya kujifundisha polepole kukunywa bangi, kukunywa pombe. Ni nani alikuingiza? Ndiye amekufanya saa hii uwe unalala kwa mtaro. Ndiye amekufanya uharibu hata familia yako. Ndiye amekufanya mambo yako yote yaharibike. Yule alikuinitiate kwenye hiyo njia. Mimi nataka nikwambia vile neno linasema, rafiki wa wapumbavu, rafiki wa mtu mpumbavu ataumia. Yule mtu ambaye ni wa karibu na wewe anaweza akakufanya ubarikiwe, uone mazuri au uumie kwenye maisha yako yote. Ukitembea na mtu mwenye hekima utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Ni lazima ataumia, ni lazima uumie ukipelekana na watu ambao wanaitwa wapumbavu. Na Mungu hangetaka uumie. Mungu angetaka uone mazuri. Nimekunenea sana juu ya mtu ambaye alipotezwa na marafiki, ambaye alikuwa kijana wa Suleimani.
Badala tu amfanye baba yake kuwa rafiki wake, na baba yake ndiye alikuwa na hekima kuliko mtu mwingine yeyote duniani. Alitembea tu na vijana wa rika yake ambao walikuwa wapumbavu na wakampoteza, walimpoteza, na ufalme wa Israeli ukagawanyika kwa sababu ya wale watu wapumbavu wa rika yake ambao alikuwa anatembea na yeye, ndio walimtupa, wakamtupa kabisa. Unatembea na nani? Unakaa na nani? Mimi nataka nikwambia kwamba badilisha rafiki kabla haujafika kuumia, kabla haujafika wakati wa kuumia, katika jina la Yesu. Maana hauwezi epuka kufanana na yule ambaye unatembea na yeye. Huwa anaenda akikubadilisha tu polepole. Mtu huwa anabadilika polepole kulingana na yule ambaye anatembea na yeye, na hauwezi jua unabadilika. Unakuta ya kwamba umeanza kuongea kama yeye, umeanza kutembea kama yeye, umeanza kucheka kama yeye. Kuna mambo anakuuzia. Ukitembea na mtu lazima akuuzie kitu, ni lazima akuuzie kitu. Na hauwezi sema ya kwamba hautanunua, labda uachane na yeye, labda uachane na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma in the book of Matthew chapter 26, usome verse 69, Biblia inasema na Petro alikuwa ameketi nje behewani, kijakazi mmoja akamwendea akasema, wewe nawe ulikuwapo pamoja na Yesu wa Galilaya. Hapa ni wakati ambao Yesu alikamatwa na Petro akaenda mahali ambapo kulikuwa kumewakishwa moto. Akiwa katikati ya watu hivyo, msichana mmoja akaja akamwambia, na wewe ulikuwa na huyo mtu Mgalilaya. Na Petro akakana. Mstari wa 70, Bible inasema ya kwamba akakana mbele ya wote akisema, sijui usemalo. Naye alipotoka nje hata ukumbini, mwanamke mwingine alimwona akamwambia watu waliokuwa huko, huyu alikuwapo pamoja na Yesu Mnazareti. Mwanamke mwingine amekuja amesema ya kwamba huyu alikuwa pamoja na huyo Yesu Mnazareti. Walikuwa pamoja. Na Bible inasema verse 72, akakana tena kwa kiapo, simjui mtu huyu. Verse 73, punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe nawe u mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako wakutambulisha. Petro alijaribu kukana na watu bado ambao walikuwa wamehudhuria wakamkuta mara ya tatu, wakamwambia, hakika hata wewe ulikuwa na huyo mtu, maana hata usemi unakutambulisha. Mwarĩrie waku nĩ ũragũthitanga, nĩ ũragũthitanga atĩ uma hamwe na mũndũ ũcio. Kwa hivyo wale watu walikuwa wanatembea na Yesu na walitembea na yeye only 3 years. Kuna vile walikuwa wanaongea, kuna vile walikuwa wanatembea, kuna vile walikuwa wana behave. Alikuwa amewabadilisha. And that is how company is strong and powerful. Bwana Yesu asifiwe. Na pengine Petro hakujua ya kwamba amebadilishwa na Yesu kwa hiyo miaka 3, amebadilishwa hata usemi. Akiongea tu watu wanasikia kana kwamba ni Yesu ameongea, kwa sababu ya kupelekana na Yesu. Kwa hivyo Bible inasema ya kwamba wakamwambia, Hakika wewe nawe umoja wao, kwa sababu hata usemi wako wa kutambulisha ũrĩa ũraria nĩ ũraiguĩka atĩ mũkoragwo na mũndũ ũcio, atĩ nĩ mũtindanagia na mũndũ ũcio, atĩ nĩ mũthiaga na mũndũ ũcio. Alijaribu kukana na watu walikuwa wakimsikiza hivyo, wanajua ya kwamba huyu anaenda na fulani. Mimi nataka nikuambia kwamba hata ukijaribu kukana, rafiki yako ni lazima akubadilishe, lazima abadilishe usemi wako, lazima abadilishe mwenendo wako, lazima abadilishe tabia zako. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi tuambia ya kwamba wewe ni mtu strong ati hauwezi kubadilishwa. Kama hautaki mtu akubadilishe, muondokee. Lakini as long as haujamuondokea, ni lazima atakubadilisha. Petro alibadilishwa na Yesu kwa sababu ya kutembea na yeye, kwa sababu ya kukaa na yeye. Kwa hivyo mimi nataka nikuambie kwamba hauwezi epuka kubadilishwa na yule ambaye munatembea na yeye. Hauwezi epuka kubadilishwa na yule ambaye munakaa na yeye. Lazima atakubadilisha. Na kama hautaki mtu kubadilishwa, ondokea huyo mtu. Mimi nataka niwaambie kwamba hapa kuna watu ambao wanakaa kama dhahabu, watu wengi ambao wanakaa kama gold, watu wazuri. Watafute, they are everywhere. Watafute, utembee na wao, ukae na wao. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vizuri kutembea na mtu ambaye anaenda mahali ambapo unaenda, mtu ambaye anafikiria vizuri, ako na mawazo mazuri, mtu ambaye hajaharibu mawazo yake. Utembee na yeye, na wewe utakuwa mtu mzuri, utakuwa mtu ambaye amebarikiwa hapa duniani. Lakini wacha nikuambie, nirudie tena, in the book of Proverbs chapter 13 and verses 20, ya kwamba mtu atembeaye na wapumbavu, yule afanyaye mpumbavu kuwa rafiki yake, ni lazima ataumia. Sitaki umie, sio vizuri ufike mahali umie. Amua ya kwamba kabla sijafika wakati wa kuumia kwenye maisha yangu, nitabadilisha rafiki. Usifike mahali useme ya kwamba vile ninaumia maishani ni kwa sababu ya fulani, vile nina haso ni kwa sababu ya fulani, kama singejuana na fulani ningesoma nimalize, kama nisingetembea na fulani ningekuwa mtu mkubwa, kama singeonana na fulani ningekuwa mtu mkubwa duniani. Ndiye amenizuilia, ndiye ananifanya niumie, ndiye ananifanya niende vibarua, ndiye ananifanya nikunywe kila siku, ndiye amenifanya nikae haya maisha ambayo ninakaa. Laiti singejuana na yeye, laiti singeonana na yeye. Mimi nataka nikuambia kwamba kabla haujafika mahali pa kuumia, badilisha marafiki. Ni mimi wako Overseer Elias Gitonga wa kanisa la CFF Wiyumiririe. Na mara tena nataka nikuambia kwamba nimekukaribisha hapa tusome pamoja. God bless you, God bless you so much.